Inawezekana leo hii unateseka sana na changamoto ya allergy kwa maana ya mzio. Hapa nazungumza na wale watu ambao yani ukiona mayai unasema hauwezi kula, dagaa hauwezi kula, kitu fulani hauwezi kula, jambo fulani huwezi kufanya kwa sababu ya allergy ulionayo. Kuacha kufanya vile vitu au kuacha kutumia vile vyakula sio suluhisho la moja kwa moja la kutatua changamoto ulionayo. Ila suluhisho ni kwamba unaweza kutafuta program maalum ambayo itakusaidia wewe kuweza kutibia chanzo cha tatizo lako. Na inawezekana chanzo chako kilianza kwenye matumizi makubwa ya dawa mbalimbali, dawa kwa muda mrefu au dawa hizi antibiotics umezitumia kwa muda mrefu sana kulingana na changamoto uliyokuwa nayo before, aidha ni mifupa, pressure, sukari na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine inawezekana ukawa umerithi kwenye familia yako hiyo hali ya allergy, lakini pia inawezekana aina fulani ya vyakula ukitumia inakuletea hali hiyo. Ni vizuri kufanya uchunguzi kwanza ili uweze kutambua chanzo cha tatizo lako, kwa sababu bila kujua chanzo itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako. Share ujumbe huu kwa mtu mmoja ambaye unatamani aweze kupata mafundisho haya ili aweze kumsaidia kuondokana na changamoto anayopitia ya allergy kwa muda mrefu sana. Inawezekana leo hii unateseka sana na changamoto ya allergy kwa maana ya mzio. Hapa nazungumza na wale watu ambao yani ukiona mayai unasema hauwezi kula, dagaa hauwezi kula, kitu fulani hauwezi kula, jambo fulani huwezi kufanya kwa sababu ya allergy ulionayo. Kuacha kufanya vile vitu au kuacha kutumia vile vyakula sio suluhisho la moja kwa moja la kutatua changamoto ulionayo. Ila suluhisho ni kwamba unaweza kutafuta program maalum ambayo itakusaidia wewe kuweza kutibia chanzo cha tatizo lako. Na inawezekana chanzo chako kilianza kwenye matumizi makubwa ya dawa mbalimbali, dawa kwa muda mrefu au dawa hizi antibiotics umezitumia kwa muda mrefu sana kulingana na changamoto uliyokuwa nayo before, aidha ni mifupa, pressure, sukari na vitu kama hivyo. Na wakati mwingine inawezekana ukawa umerithi kwenye familia yako hiyo hali ya allergy, lakini pia inawezekana aina fulani ya vyakula ukitumia inakuletea hali hiyo. Ni vizuri kufanya uchunguzi kwanza ili uweze kutambua chanzo cha tatizo lako, kwa sababu bila kujua chanzo itakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kupata suluhisho la kudumu la changamoto yako. Share ujumbe huu kwa mtu mmoja ambaye unatamani aweze kupata mafundisho haya ili aweze kumsaidia kuondokana na changamoto anayopitia ya allergy kwa muda mrefu sana.